Kweli Jairus juzi tu, leo ameshapata mtu mwingine. Kweli sikuwa na thamani kiasi hicho. Hata kuniuliza kwa nini nipo kimya, akachukua uamuzi wa kutafuta mtu mwingine. He, mwenzetu, mbona michozi mingi inatiririka? Hamna kitu. Ndiyo, hata mimi sijaona kitu zaidi ya machozi. Hamna kitu Nyanzobe bana, niache. Nisikilize Bahati. Nini? Si nishakwambia hamna kitu. Ndiyo, hamna kitu, ila nachotaka kukuambia, jua tu kwenye hii dunia, kila linalotokea lilishawahi kutokea huko nyuma, kila unalolifanya huko nyuma kuna mtu pia aliwahi kufanya. Hamna jipya dunia hii, jua hilo. Najaribu kukuambia hivi, unaweza ukazani unauficha ukweli. Kumbe watu tunaujua ukweli, tunaangalia tu unavyojiamulia kuteseka na mambo yako. Alafu pia usionee aibu kuongea matatizo yako, wewe sio wa kwanza. Mi sitaki kuongea kwa sasa. Sawa, naenda kantini, umekula? Sijui hata nataka kula nini. Kwa nini tusiende wote? Sijisikii kutoka hapa kwa kweli. Ninaamini mimi kwa hali ulionayo, ukitoka nje ukapigwa na upepo na kuona watu na mavazi na mienendo yao tofauti, utajisikia vizuri. Okay, twende. Vipi huko orthopedic? Orthopedic kugumu, acha tu. Kuna ugumu gani? Mtuambie mapema, tukifika tu tumejiandaa. Hizo habari za bone mobilization ndo zinaumiza kichwa, sababu ukikosea tu kwenye mobilization mtu haponi. Sasa kama mfupa umesagika, inategemea umesagika kiasi gani na chifu yuko willing kiasi gani kutake riski. Riski kivipi? Yaani mifupa si unajua hamna dawa ya kutibu, eti umevunjika upewe dawa unywe ikuponye. Najua hilo, najua kwamba mfupa unakua. Kwa hiyo vile unavyokusanywa, mtu anavyovalishwa muhogo ili asiusumbue ujiunde wenyewe. Sasa hapo kwenye kuukusanya, endapo daktari ataukusanya vibaya, inaweza kumletea mtu madhara hata ya kuoza. Na unajua mfupa uliosagika sana unasumbua kwenye kujikusanya. Naomba Mungu anijalie nikiingia huko nisikutane na kesi kubwa. Usiwaze, hata professional demarcation zipo na zinaheshimika. Kila mtu anafanya kazi kutokana na level yake ya ujuzi. Ukifika sehemu ya kushauriana, mnashauriana. Bahati, yule si Jairus? Ndiyo, kwani ana nini? Hamna, nenda basi kamuombe uingie kwenye mstari, yeye yupo mbele. Mi hapa pananitosha, sijui labda wewe ndo uende ukamuombe. Haya.
Unamwongelea Eliza yule alikuwa nyuma yetu?
Ndiyo.
Sasa nawe dada Judy, ina maana hukumbuki? Alienda jeshi yule akafia huko.
Wewe Teddy, ebu acha basi uongo.
Uongo upi? Sasa mimi nimuongopee mtu kifo kweli?
Kale katoto kalikufa.
Ndiyo, kalienda jeshi. Sijui huko kwenye kupigana pigana marisasi, kapigwa na mwenzie bahati mbaya.
Maskini we.
Ndio hivyo. Leo unakula nini?
Wali njegere.
Na huku kwenye wali leo kuna foleni. Ngoja mimi nikale tu chips.
We Teddy, si unadai humjui mke mwenzio?
Mke mwenzangu yupi?
Si girl wa Jairos na wewe?
Ah, ex wa Jairus.
Ndiyo, yule aliyesimama pale.
Ndo yule mwenye nywele fupi.
Ndiyo, ndefu azitolee wapi?
Mbona wa kawaida sana?
Hiyo hiyo kawaida unaiona hapo, mwenzako Jairos hasikii azana wala kengele za kanisani.
Ingekuwa hivyo, asingekuja kunililia na mawazo.
We aya, alafu leo kutamu.
Nini tena?
Jairos yule kule mbele.
Aha, sasa picha la Kihindi linaanzia hapa.
We Teddy, unataka ufanye nini?
We angalia telenova.
He, Teddy, si nilikuacha hostel?
Nimeshikwa na njaa nikaona nije.
Okay, kwa hiyo unakula nini?
Nataka nile unachokula wewe.
Hii ni yogati yangu.
Najua, ila nataka nionje kwanza, ili kikitokea chochote niwe wa kwanza.
Nikununulie?
Nataka ninywe na wewe.
Hapana, siwezi kushare.
Hata na mimi?
Unataka ufanye nini Bahati? Naenda zangu hostel. Hatukuja kutembea hapa, tunachukua chakula tunakula ndo tunaondoka. Siwezi kukaa hapa Nyanzobe. Shh, usiwe mjinga, hebu nyamaza huko. Usiruhusu wakuvuruge, katoto kadogo kale, kasikupelekeshe, atakipa kanachotaka. Walimakange. Na mimi hivyo hivyo. Sikiliza Bahati, umeshakuwa, usiruhusu hisia zako ziendeshwe na hivi vidagaa vya 2000, sawa? Isitoshe Jairus hayuko peke yake haya maeneo. Naumia. Najua, ila huoni yule mtoto ana force attention? Usiwaangalie, fanya yako.
Nimekwambia siwezi kushare.
Okay, nipe pesa nichukue yangu.
Chukua, nitalipa.
Okay, thank you. Jay, tafadhali, unaweza ukanisubiri?
Okay, poa. Bahati. Kwa hiyo mzee baba utarudi lini? Ah, nimepewa siku 3 tu. Baada ya siku 3 lolote litakalotokea hata nisaidia. Na Siara naye? Sasa kama mwalimu mlezi wa darasa kasema Siara ni nani ni muwaze. Haya bwana. Sikiza J4, chochote kitakachotokea huku nyuma utanijulisha. Acha mawazo, nenda kamuone mshua. Msalimie na yule mdogo wetu wa kike. Mdogo wangu wa kike wamtakia nini? Sina msalimia tu. Kwa nini usimsalimie wa kiume? Wa kiume namtakia nini? Huyo wa kike ndo tunamsubiri aive tumtafune. We chunga ulimi wako. We vipi kama unavyotafuna dada wa wenzako, wa kwako naye atatafunwa tu. Kila mwenye dada lazima aitwe shemeji. Tuachane na hizo mada, utanipeleka stendi alafu utarudi na gari ya Shuaboi basi. Kwa nini asikupeleke mwenyewe? Ana mawazo debe huko alipo, asije akaniangusha bure. Poa mwanangu, haina shida. Frank, simu inaita. Da, mawazo hayapo. Frida.
Abe.
Mchumba.
Kaka, umeshaanza safari?
Ndo naenda kupanda gari. France yuko wapi?
Kaka.
Frida vipi, mbona unalia? Mpe France simu.
France hayupo.
Baba yuko wapi? Kamwacha baba na nani?
Kaka, France kampeleka baba mochari. Kasema uje haraka.
Frida unasemaje?
Baba amekufa kaka.
Jumanne baba amefariki. Frank, jikaze. Baba yangu amefariki Jumanne. Najua, jikaze, we ndo kaka. Nilikuwa bize na masomo. Baba yangu amefariki bila mimi kuwepo. Ah. Usijilaumu Frank, hakuna baya ulilofanya. Oya Msomali, niambie J4. Mtaarifu Siara Frank kafiwa na baba yake. Unasema mshua wake Frank kakata muda aliofariki. Acha utani mwanangu, hatupo odini hapa. Ndiyo, hatupo odini, ila bado nahitaji kujua amefariki muda gani. Ndo tumepata taarifa muda huu. Sasa mzuie basi, kama vipi tufanye utaratibu tuongozane naye. Poa poa. Mungu wangu, Frank umeenda wapi tena?